Bwana Yesu asifiwe. Shalom shalom, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen One Online TV. Nipende kukukaribisha sana katika somo jingine zuri ambalo Bwana ametupa, ambao ni ujumbe kwa ajili ya watu wa mataifa yote. Kwa wale ambao ni wageni, ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias, ni mtumwa wa Yesu Kristo katika kanisa takatifu la Mungu lililoko Songea, ambalo liko chini ya mtumishi wa Mungu Adam Aston Mbaya kutoka Kongo. Kwa hiyo nizidi kuwakaribisha sana ndugu ambao wako Songea, ambao pengine umeona tu ushuhuda wa vyumba 351, lakini pia umehudhuria semina kadha wa kadha za mtumishi wa Mungu mtumishi Adam Aston Mbaya, na ulitamani kuwa chini ya malezi yake hata anapokuja Bwana Yesu. Basi nikukaribishe sana na nipende kukutaarifu kwamba tayari tunalo kanisa takatifu la Mungu Songea mjini. Kwa hiyo unaweza tukawasiliana kisha tukamwabudu Mungu katika roho na kweli tukiwa hatuna hatia mbele zake. Basi nikukaribisha sana wewe ambaye ni mara yako ya kwanza. Kama nilivyojitambulisha, ninaitwa Mwalimu Chris Deogratias. Ni mtumwa wa Yesu Kristo ambaye nimetumwa kukuletea ujumbe wa siku za mwisho, na leo ninalo somo jingine zuri sana ambalo limepewa kichwa cha habari ikimbie ibada ya sanamu leo. Kimbia ibada ya sanamu kwa sababu ni mtego wa shetani unaonasa mabilioni ya watu kwenda motoni. Kwa hiyo mwenye masikio, mwenye hekima husikia mafundisho, lakini yule ambaye anasema moyo wa mpumbavu huwa unamwaga upumbavu, lakini mwenye hekima huwa anasikia mafundisho. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika somo letu. Ni somo la pili. Somo letu la kwanza tulikuwa tunasi watu wakimbie, waepuke ibada za kuombea marehemu. Sio ibada za kimungu wala sio Ukristo, ni upagani, ni kufanya ibada za mizimu, na ukiendelea ukifa katika hali hiyo unaendelea kuabudu kufanya ibada za wafu, basi bila shaka kwa mujibu wa Biblia adhabu yako tayari imekwisha kupangwa. Hamna adhabu nyingine zaidi ya kutupwa katika moto wa jehanamu. Kwa leo tunakukaribisha sana katika somo jingine zuri ambalo naamini halitaenda kukuacha kama ulivyo. Lengo la kufundisha, lengo la Mungu kuinua watumishi wake nyakati za mwisho. Anainua manabii, anainua walimu, anainua wainjilisi, wachungaji wa kweli ili aliandae kanisa. Lengo ni moja tu, kuliandaa kanisa. Andaa kanisa ili Yesu anapokuja mawinguni basi wawepo wateule, wawepo watu waliotunza mavazi yao kwa kuyafua kwenye damu ya mwana-kondoo na kustahili kwenda naye siku hiyo. Kwa hiyo nikusihi sana ukaribia katika hii somo zuri sana la zikimbie au ikimbie ibada ya sanamu leo. Ikiwa uko hai basi ujue ni makusudi ya Mungu amekuacha ili upite, ukutane na walimu, ukutane na wachungaji, ukutane na wainjilisi ili ujengwe, ili usiwe na hatia ile siku ya kiyama. Kwa hiyo leo tunalo somo ambalo watu katika karne nyingi limezua utata mwingi na watu wameweka makundi, wameweka mafundisho mengi, lakini twende leo taratibu taratibu, muombe Roho Mtakatifu atufundishe tuweze kupata ujumbe, tupitie maandiko vizuri ili tusikanganyikiwe, ili tufanye maamuzi yatakayotuwezesha kuirithi mbingu. Kwa hiyo nikukaribishe sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Goshen Online TV. Na nikusihi sana, unaweza ukasubscribe channel yetu na usikose kushare. Zawadi pekee ya kuweza kumpa rafiki yako kwa karne hizi ni kumpa habari njema ambayo mwisho wa siku itamwezesha kurithi ufalme wa mbinguni. Ikiwa mtu ana birthday yake, ukimpelekea zawadi, mavazi, vyakula, ni zawadi nazo, lakini zawadi inayopita zawadi zote ni kumpa habari njema ya uokovu, habari njema ya ufalme wa Mungu ambayo siku ya mwisho, siku matokeo yake akiishika itamwezesha kuiona mbingu. Kwa hiyo leo naomba tuanze somo letu, tutaweka msingi, tuelewe maana ya sanamu, maana ya kuabudu sanamu, alafu tutaangalia angalau mifano, tutapitia maandiko kidogo kuweka msingi, alafu kadiri Mungu anavyozidi kutupa nafasi tutaendelea kujifunza hilo somo la kuabudu sanamu maana yake nini. Na somo letu tumesema ujumbe mnabeba masomo yetu yote ni ujumbe wa siku za mwisho. Lakini somo letu la pili limepewa kichwa cha habari zikimbie ibada za sanamu au ikimbie ibada ya sanamu leo. Ikiwa ungali hai basi fanya matengenezo.
Basi naomba niruhusu nimuombe Mungu wetu kwa ajili ya kuanza somo letu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakubariki na kukutukuza. Asante kwa ajili ya wakati mwingine tena ambao umetupa uzima, mimi na msikilizaji na mtazamaji na yule ambaye anapenda kujifunza, ili tupate kujifunza na kulijua neno lako. Roho Mtakatifu ni mwalimu, tufundishe sasa, tujulishe kweli yako. Tunapoenda kujifunza kwa habari ya sanamu, habari ya ibada za sanamu, tunakuhitaji wewe, maana ni karne nyingi, ni vizazi vingi vimekengeushwa, vimepotezwa, vimepofushwa. Lakini sasa kwa kuwa Kristo yuko malangoni, Bwana unainua watu wako kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili ya maandalizi ya wateule wako. Nami ninakusihi popote walipo watazamaji na wasikilizaji, yeyote atakayekuwa msikivu kujifunza, Roho Mtakatifu simpungukie. Katika jina la Yesu Baba ninakushukuru, amen. Labda tu kwa kuanza tusiende mbio sana, tuangalie maana ya sanamu. Tuangalie maana ya sanamu na leo nitatamani tutumie lugha nyepesi sana kiasi kwamba hata aliyeishia darasa la pili aweze kuelewa, ili anapofanya maamuzi basi kama ni maamuzi ya kubaki kuendelea kufanya ibada za sanamu, iwe anafanya hivyo kwa kuwa anaelewa kabisa. Lakini yule ambaye alikuwa anafanya kwa kutokuelewa, basi aelewe ili aweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Labda tuanze kuangalia dhana au nadharia ya sanamu. Sanamu ni nini? Sanamu ni kitu gani? Tunaweza tukaeleza kama vile wasomi wanavyopenda kupembua jambo moja hata kwa maana au nadharia hata tatu. Basi tutakuwa angalau na maana mbili ambazo zinaweza zikatusaidia kuweza kuelewa maana ya sanamu. Tunaposema sanamu, kwa lugha nyepesi kabisa unaweza ukasema huko katikati ya jiji la Morogoro au Dar es Salaam, kuna sanamu ya mashujaa. Ni vitu ambavyo vinafahamika sana, lakini naomba tuzame kidogo kwa mujibu wa mtazamo wa kibiblia. Sanamu ni kitu gani? Maana ya kwanza kabisa nyepesi, tunasema sanamu ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakipa heshima au anakithamini moyoni mwake na anakitumainia kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo ni kitu chochote ambacho mwanadamu kwanza anakithamini na pili anakitumainia. Kwa anapokithamini maana yake anakipa heshima ya juu tofauti na vitu vingine. Inawezekana ikawa ni nafasi heshima ya kwanza au isiwe ya kwanza, lakini ana mafungamano nacho kiimani, na hiyo heshima anakipa kwa sababu ya hizo huko kufungamana nacho kiimani. Nitatoa mfano. Sasa hivi kwenye miji mingi tuna hizi modo nyingi sana zinazotumika kuoneshea muundo wa mavazi. Muuza duka anaweza katumia kwa ajili ya kuonesha fashion za mavazi, na wakati anatoa nje atatoa nje tu kama midori kwa ajili ya mavazi na ataingiza ndani. Lakini siku akili yake itakapokengeuka na atakapozibeba kwa heshima kwamba huyu ni labda ni Mama Maria au hii sanamu labda ya mtakatifu fulani, basi hapo atakuwa moja kwa moja hiyo imekuwa sanamu kwake kibiblia, na anapofanya hayo matendo basi itakuwa ni moja kwa moja ni ibada ya sanamu. Kwa hiyo hivyo vitu vinaweza kawa ni fedha. Moyo wa mwanadamu unaweza ukathamini fedha kuliko hata anavyomthamini Mungu wake, au anaweza akaithamini fedha kwa kiwango cha juu sana kiasi kwamba vitu vingi anaweza ikachukua nafasi kubwa moyoni mwake kiasi kwamba ikawa sanamu kwake. Au hirizi. Kuna watu ambao wanaishi kwa kutegemea kinga za waganga wa kienyeji. Kwa akiwa amepewa hirizi, amefunga kiunoni, ameweka sio kama ni begani, basi huwa anajiamini, anakuwa na imani timilifu kupitia hirizi yake kuliko hata anavyomwamini Mungu. Kwa hivyo vitu vinabadilika na kuja kuwa sanamu. Kwa hiyo ukisoma Zaburi ya 115 mstari ule wa 4, Biblia inasema sanamu zao ni fedha na dhahabu. Hapo ina maana mbili, kwamba inawezekana sanamu isiwe ni fedha, yani kama fedha, yani ikawa ni sanamu lakini iliyotengenezwa kwa madini ya fedha au dhahabu, lakini fedha yenyewe au dhahabu inaweza moyo mwanadamu akavithamini vikachukua nafasi hata ile ambayo Mungu peke yake alistahili aichukue. Kwa hivyo ndipo vinapokuwa sanamu. Lakini tafsiri nyingine rahisi tunasema ni kitu chochote ambacho sio Mungu wa kweli, lakini mwanadamu hukipa heshima za kiibada ambazo Mungu pekee ndiye aliyestahili Kupewa. Kwa hiyo inawezekana kitu ambacho sio kitu chochote ambacho sio Mungu wa kweli, ambacho mwanadamu ana mafungamano nacho kiimani na anakiheshimu na anakipa heshima ambazo yamkini ni Mungu peke yake anastahili. Kwa mfano, kuna makabila mengine mtu anaweza akiona ng'ombe dume, wanaamini kabisa wana mafungamano na ng'ombe dume kwa maana kwamba wanamheshimu kama Mungu. Kwa hata wakimuona pengine anaweza akasujudu au akasimama kwa heshima, akimaanisha kusujudu au kuelekeza sifa kwa huyo mnyama. Kwa kuwa sio Mungu wa kweli, basi huyo ng'ombe anakuja kuwa sanamu. Au wengine, makabila mengine wakiona mawe makubwa sana, basi wanayatii, wanayanyenyekea kwa heshima ambazo ni Mungu peke yake alistahili kupewa. Kwa hivyo vitu vitakuja vinakuwa sanamu. Lakini pia ukisoma maana nyingine, tutajifunza kwa wale wa Kristo, sasa kwa wale makanisa ambao wamehubiri habari za wokovu, sababu shetani amepeleka kwao sanamu kwa muundo wa mapambo. Kwa hiyo tutafika, tutaangalia hata mapambo, tutayaona kuwa kumbe nini ni sanamu. Kwa hiyo tutaona mapambo yanakujaje kuwa sanamu. Labda tujiulize kidogo sasa, sawa, tumeangalia maana ya sanamu, pengine umenielewa au hujanielewa kwa kiwango kinachotakiwa, lakini sasa tuangalie kuabudu sanamu maana yake nini? Labda unaweza kanielewa hapo kidogo. Tunaposema sasa kuabudu sanamu, kuabudu, kwamba kuabudu ni nini? Kuabudu ni tendo la kukipa kitu heshima ya juu sana kuliko vitu vingine vyote, kwa sababu una mafungamano nacho kiimani. Amina. Kwa hiyo ni tendo la kutoa heshima ya juu sana kwa kitu ambacho una mafungamano nacho kiimani. Au mwingine angeweza kusema ni kitendo cha kukipa tumaini au heshima ya juu kitu fulani maishani mwako. Mfano kama tulivyosema pesa, unaweza ukazithamini fedha kuliko hata nini, hata Mungu. Au mwingine ni ushirikina, anaamini ushirikina kuliko anavyomwamini Mungu. Mwingine mila zake, anazitukuza mila kuliko anavyomtukuza Mungu. Mwingine anaheshimu mizimu, anaheshimu matambiko kuliko hata anavyomheshimu. Kwa hivyo vyote huku kote ni kuabudu sanamu. Lakini pia maana nyingine nyepesi tunasema ni kitendo cha mtu kufanya tendo lolote la kiibada mbele ya kitu ambacho sio Mungu wa kweli. Kwa kitendo cha wewe kufanya tendo lolote la kiibada mbele ya kitu ambacho si Mungu wa kweli. Kwa mfano matendo yanayoashiria kuabudu ni pamoja na kupiga magoti kwa nidhamu fulani ya kiibada mbele ya kitu ambacho unakiabudu. Inawezekana ni kupiga magoti ukainua mikono yako juu na ukawa unatamka maneno ya kiibada, ya kutukuza, ya kusifu mbele ya kitu ambacho sio Mungu wa kweli. Hapo utakuwa umeabudu sanamu. Pengine umepiga magoti mbele ya sanamu. Kwa mfano, mimi tukiwa kwenye dini kongwe, tunaambiwa kulikuwa na msimu fulani, kwa hiyo mtaenda kwenye mapango, mtaambiwa hii ni sanamu ya Bikira Maria. Kwa hiyo nitapiga magoti hapo, ninaweza nikaimba au ninaweza nikatamka maneno ya kuabudu, ninaweza nikafanya ishara nyingine za kuabudu, labda kutoa sadaka. Wapendwa, kutoa sadaka peke yake, ukatoa sadaka peke yake mbele ya sanamu, mbele ya kinyago, wewe umeabudu sanamu, kwa sababu kutoa sadaka ni moja kati ya matendo muhimu yanayokamilisha ibada. Ukisoma kitabu cha Mwanzo utakuta Ibrahimu anapoondoka na wafanyakazi wake, anafika mahali umbali fulani, anawaambia kaeni hapa, mimi na mwanangu tunaenda kule kuabudu, kisha tukishaabudu tutawarudia. Lakini tendo alilokuwa analienda kulifanya kule hasa ilikuwa ni kwenda kumtoa tu Isaka kama nini, kama sadaka. Lakini ile tendo la kutoa sadaka peke yake kwa Ibrahim lilikuwa ni ibada kamili. Kwa hiyo hata kama wewe uko mbali na kwenu, ukapitisha sanamu kwenu, ukachangia tu sado ya mazao, ukachangia shilingi 500, basi tayari wewe umeshakwisha kushiriki ibada ya sanamu na umeabudu sanamu. Naomba unisikilize vizuri ili tupate kuelewana kwa mujibu wa somo letu tunavyozidi kuendelea mbele. Kwa hiyo kufanya tendo lolote la kiibada mbele ya kitu ambacho si Mungu wa kweli, wewe umeabudu sanamu. Kwa unapoenda kwenye pango, kaambiwa hili ni pango la Mama Maria, hili ni pango la Yesu, hili ni pango la mtakatifu fulani, ukafanya tendo lolote la kiibada, ukatoa sadaka, ukaimba nyimbo za sifa, ukasujudu hapo, wewe umeabudu sanamu. Na naomba tuweke vizuri hapo. Kuna wasomi wakubwa ambao mimi naweza nikasema wametumia elimu yao kwa ajili ya kupoteza wengi.
Na sio mimi maneno yangu, ukisoma Isaya 9 mstari wa 16 anasema hao waongozao hao waongozao watu hao ndio waliowapoteza. Kwa kuna watu ambao nyuma yao kuna mabilioni ya watu, lakini wao wamesoma na wanajua fika, lakini wanatumia elimu yao katika kuwafariji kwamba hamsuabudu sanamu, mnaheshimu tu, kwa sababu kuabudu sanamu mpaka ufike kiwango ambacho useme hakuna Mungu mwingine isipokuwa hii sanamu. Hapana. Tunao mfano, unaweza ukasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 31. Ukisoma hiyo Mwanzo sura ya 31 vizuri kuanzia mstari wa 17. Naweza tukasoma kwa haraka kwa sababu lengo ni kujengana hapo. Anasema ndipo Yakobo akaondoka akapandisha wanawe na wake zake juu ya ngamia, akachukua wanyama wake wote na mali yake yote iliyokuwa ameyapata na wanyama waliopata katika Par Aramu ili afike kwa Isaka babaye katika nchi ya Kanaani. Basi Labani alikuwa amekwenda kukata manyoya ya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye Yakobo. Labani babaye Mshami, kwa kuwa na nini. Ukiendelea ule mstari wa 25 anasema Labani akamfikia Yakobo, na Yakobo alikuwa amepiga hema zake katika mlima wa Labani, na ndugu zake wakapiga hema zao katika mlima wa Gileadi. Labani akamwambia Yakobo, umefanya nini? Umenihadaa ukawachukua binti zangu kama mateka waliotwaliwa kwa upanga. Mbona umekimbia kwa siri, umenihadaa wala hukuniambia nipate kuagana nao na binti zangu zako kwa furaha na nyimbo na ngome na wala hukuniacha ni wabusu wanangu na binti zangu. Basi umetenda upumbavu. Ninao uwezo mkononi mwangu wa kufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno lolote la heri wala la shari. Basi sasa ametoka kwa sababu umetamani sana nyumba ya baba yangu. Yakobo akamwambia Labani, kwa sababu naliogopa nikisema usije kwa nini. Lakini ukisoma mstari wa 38 anasema basi Raheli alikuwa amevitoa vile vinyago ameviweka katika matandiko ya ngamia na kuvikalia. Labani akapapasa hema yote wala hakuviona. Naye Raheli akamwambia babaye, bwana wangu asikasirike kwa sababu siwezi kuinuka mbele yako, maana nimeshikwa na mambo ya kike. Akatafuta wala hakuviona vile vinyago. Tunapozungumzia huu Labani na Yakobo ni mtu na mjomba wake. Kwa hiyo wote hawa ni uzao wa Ibrahim, ni Waisraeli kwa lugha rahisi. Wayahudi wote walikuwa wanajua Mungu ni mmoja tu, akiwemo Labani, lakini bado wanafahamu Mungu ni mmoja, ila wana vinyago na vile vinyago wanavipa heshima za kiibada. Kwa asije akakudanganya mtumishi yoyote akamwambia sisi tunaheshimu tu, ni kuheshimu huko huko ndio kuabudu sanamu. Yaani unaweza kujua Mungu wa kweli yuko mbinguni, lakini hicho kinyago ambacho unaambia ukapige goti mbele yake, kwa kufanya hivyo tu tayari wewe umeabudu sanamu. Kwa hiyo asije akakudanganya kwamba lazima itokee kama walivyofanya wana wa Israeli, kwamba walijua wana Mungu aliyowatoa Misri, lakini kwa kiburi wakasema huyu ndama ndiye Mungu, wakamtangaza hadharani kwamba huyu ndio Mungu. Sio lazima mtu aseme huyu ndio Mungu. Anaweza akawa anajua kabisa Mungu wa kweli yuko mbinguni, lakini bado akawa na vinyago, na kupitia hivyo vinyago akawa najisi watu. Na unapofanya ibada, tendo lote la kiibada kwa hivyo vinyago, wewe umeabudu sanamu. Kwa hiyo mjinga aendelee kuwa mjinga, wa kutolewa mateka aendelee kutolewa mateka, lakini tunajifunza, wa kujifunza na apate kujifunza, ili siku ile usiwe na sababu, kwa sababu ukisikia kweli na ukifuata utakuwa salama. Siku ile utakuwa jasiri, hautaingia kwa hofu, utaingia Yerusalemu kwa nyimbo za shangwe, utashangilia kwa sababu wewe umelisikia neno la kweli na umetii kweli na ukajisafisha. Mungu anayo rehema kwa mtu hata kama umeabudu sanamu miaka nenda rudi, bado kwa kusikia sauti hii, ukisikia na kutubu, basi Yeremia 1:18 anasema mkisikia na kutii mtakula mema ya nchi, msiposikia basi mtaangamia. Kwa hiyo kuabudu sanamu, mtu anaweza akawa anajua kabisa kwamba Mungu ni roho tena yuko mbinguni, lakini bado akakuletea vinyago na kuvipigia magoti, ujue umeabudu sanamu. Asikwambie tumeheshimu tu. Yaani huwezi ukamwabudu Mungu bila kumheshimu. Kwa hiyo kuheshimu kwenyewe ni sehemu, ni moja kati ya hatua za kuabudu. Kwa hiyo huwezi kutenganisha kati ya kuabudu na kuheshimu. Unapoheshimu kitu chochote kwa kuwa una mafungamano nacho kiimani, tayari hiyo ni ibada. Kwa hiyo Mungu akusaidie, Roho Mtakatifu akupe hekima na maarifa, uelewe huu ujumbe ili ufanyie kazi, ili ile siku ya kuitwa kwako usiitwe katika namna ya hasara. Sasa tuangalie kidogo labda aina za sanamu. Aina za sanamu. Sanamu ziko nyingi sana, lakini kwa mujibu wa somo hili, ili iwe rahisi kuelewana, tumeweka makundi mawili ya sanamu. Tumezitenga katika makundi ya sanamu za kiroho Na sanamu za kimwili. Sanamu za kiroho ni pamoja na mambo kama inawezekana likaanzia mwilini. Kwa mfano, mtu ameenda kwa mganga wa kienyeji akachanjwa chale, akafanyiwa ushirikina. Kwa hiyo akatoka kule akawa na imani ya ulinzi kupitia mganga wa kienyeji kuliko Mungu. Tayari huyo ni mtu anaabudu sanamu. Lakini pia Biblia inasema mawazo machafu, wivu, hasira, kuwa na yale mawazo ya mauaji ndani ya moyo wako, unajisi, vitu vyote ambavyo vinaweza vikautawala moyo wako ambavyo ni dhambi. Hivyo pia Biblia inasema hizo ni ibada za nini? Za sanamu. Kwa hiyo ni aina za sanamu ambazo zinaweza zikaja katika ulimwengu wa roho. Lakini hata mwilini mwako pia, kama umechora tattoo ni mfano wa sanamu, umevaa kinyago chochote mfano wa nini? Wa sanamu. Lakini ukiwa na mawazo machafu, mawazo maovu ni mfano wa sanamu. Kwa hiyo sanamu ziko za aina ya kiroho, ziko za aina hiyo. Lakini pia kundi la pili ambazo ndio za waziwazi pia ni hizi za kimwili. Na hizo za kimwili nazo ziko makundi mawili. Kuna hizi ambazo ni moja kwa moja zinaletwa katika umbo labda la mwanadamu. Nikiwa kwenye dini yangu niliambiwa ni sanamu ya Bikira Maria, nikaambiwa hii ni sanamu ya Yesu, nikafanya ibada, nikatoa heshima za kiibada mbele yake. Hizo zote ni kundi moja la sanamu za kimwili, yani zile ambazo una uwezo wa kuziona, una uwezo wa kuzishika, unajua kabisa ni hii hapa ni sanamu. Hata yule aliyevaa ukimuuliza nini, atakwambia hii ni sanamu ya Bikira Maria. Lakini ukimuuliza anasema sio sanamu, hii ni nani nani, anaanza kuleta utetezi. Kwa hiyo ni zile sanamu ambazo ni za wazi, zinaonekana kwa macho na unaweza hata ukazishika. Sasa hizo za kimwili hizo zinaonekana kwa macho na zipo za makundi tofauti tofauti. Na zinatengenezwaje? Kuna zile za kuyeyushwa, kuna nyingine za kuchongwa kwa miti, nyingine ni za madini za kusubu, nyingine za plastiki, ziko za aina aina. Lakini kundi la pili ni mapambo. Hapa naomba tuelewane sana. Shetani alivyopeleka ibada ya sanamu kwa mpagani, alipeleka sanamu ya moja kwa moja kabisa, sanamu nzima nzima, na kwa kuwa huyo mtu alikuwa hana maarifa, akashawishiwa na akaanza kuziabudu hizo sanamu moja kwa moja. Lakini wewe ambaye ni Mkristo, wale ambao waliokimbia ibada za sanamu, zile sanamu zinazoonekana moja kwa moja, shetani akakaa kikao, akabuni anawezaje kuabudisha sanamu hao watu, akaamua azilete sanamu kwa namna nyingine, kwa fashion nyingine, kwa kupitia mapambo. Mapambo yako ya wanawake na ya wanaume. Leo tunaona wanawake wanavaa hereni, wanawake watavaa cheni shingoni, na wanaume pia wanao mapambo mengi wanavaa shingoni, wanavaa mikononi, tunaita kacha, na jamii zote kwa ujumla wao. Hayo mapambo yote ni sanamu, ni vinyago. Ni vinyago. Naomba niwasisitize wale ambao wanajidanganya kwamba tuko kwenye makanisa ya wokovu na wanajiandaa kwenda mbinguni, lakini ikiwa ni wewe ni mvaa mapambo ya mwilini, mapambo sio ni mawigi, hayo mapambo yote ya mahereni, sijui cheni, vikuku, vyote hivyo tutajifunza katika somo letu, viko katika kundi moja la vinyago na ni sanamu na ni machukizo. Na mtu yote, mwanamke yote anayejipamba, hata kama anajidanganya ameokoka, lakini ukajipamba kwa namna ya kidunia, ukatoboa masikio yako. Kutoboa masikio ni agizo ambalo Mungu aliwaambia Wayahudi wamfanyie mtumwa. Sasa ukisoma Ufunuo 21:27 anasema wanyonge, vinyonge havitaingia kule mbinguni. Na ukisoma maandiko mengine anasema mtumwa hata rithi sawa na mwana wa muungwana. Kwa hiyo ukitoboa masikio, maana wewe mwenyewe katika ulimwengu wa roho umejifanya kuwa mtumwa. Kwa hiyo siku kifo ukisogelea lango la mbingu, shetani atakudai, atamhoji Mungu kwamba ulisema katika mbingu mpya na nchi mpya hakuna kinyonge kitakachoingia. Huyo mtu anakaribia lango la mbingu ni mali yangu, kwa kuwa alijiweka alama ya mtumwa, alitoboa masikio. Soma Kumbukumbu la Torati 15:15 utaelewa ni nani aliyetakiwa kutoboa masikio, na ukitoboa masikio maana yake nini kibiblia. Kwa hiyo tuelewane, tutafika sehemu ya pili, tutaangalia, tutasoma ili tuweze kuthibitisha kwamba mapambo ya mwili ni vinyago. Utasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza hadi wa 5, lakini pia unaweza ukasoma Kutoka sura ya 33 mstari wa kwanza hadi wa 6, lakini pia unaweza ukasoma Isaya sura ya 3 kuanzia ule mstari wa 16 na kuendelea. Kwa hiyo naomba tuelewane vizuri wakati tunakazia somo letu kwamba ibada ya sanamu, kupiga Goti mbele ya kitu kisicho Mungu na kufanya tendo lolote la kiibada. Hata kama unasema sisi hatumeshi, najua hii ni sanamu ya Yesu, najua Yesu yuko mbinguni, lakini acha sisi tumwabudu hapa, ni wewe unaabudu sanamu. Na naomba tuelewane kabisa kwamba Mungu hapatani na sanamu yoyote, wala sifa zake hazipitii kwanza kwa sanamu yoyote ndipo zimfikie yeye. Na naomba niwasi wale ambao pengine ndio unasikia kwa mara ya kwanza, ukiona mtu yoyote anapiga goti mbele ya sanamu, huyo sio Mkristo, huyo ni mpagani, ila amejificha kwenye kivuli cha Ukristo. Mkristo yoyote anaongozwa na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anatuongoza katika neno. Ukisoma Yohana 4:22 na 23, anasema Mungu ni roho, na hao wanaomwabudu Mungu wa kweli wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo ukiona mtu yoyote anapiga goti mbele ya kinyago au anafanya ibada katikati kuna sanamu ya aina yoyote tu, wala usije ukafikiri hao watu ni Wakristo. Hata kama wanaimba nyimbo za Kikristo, wanaonekana wanatenda mambo ya Kikristo, wanabeba Biblia, kwa mujibu wa hii Biblia wameukana Ukristo. Mungu wa Wakristo, Mungu ni roho, na wanaomwabudu huyo Mungu wa kweli wanamwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mtu akimwabudu kupitia vinyago, kupitia kielelezo, hamwabudu huyo Mungu wa kweli, anamwabudu Mungu sanamu, ila yeye hajui. Ataenda kujua siku akifa, atakaposimama mbele ya mlango wa mbingu, atasomewa Mathayo 7:21 kwamba nilisema sio kila anayejifikiria ni Mkristo ataingia mbinguni, bali wale walioishi kwa kuyatenda mapenzi yangu. Ndipo atasema, Bwana, mbona tulikuwa nakula na kunywa mezani pako, tulikuwa tunaenda ibadani kila siku? Atawaambia, sikilizeni, katika Wakorinto wa pili 6 ule mstari wa 10 na ngapi nilisema hivi, wa 16, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa hiyo hekalu la Mungu kuna mara mbili, ni mwili wa Mkristo, lakini pia na jengo la ibada. Kwa ukienda katika jengo lote la kiibada ukikuta sanamu, ujue Mungu wa kweli hapo hayupo. Kwa hiyo abudu hapo kwa hasara yako, lakini siku ukifa basi utakutana sasa ndio na Mungu wa kweli Yesu Kristo. Atakwambia ondoka kwangu, sijawahi kukuona hekaluni mwangu kamwe. Utashangaa sana, mbona kila wiki nilikuwa ninaenda hekaluni na nilifanya kila nilichoambiwa na viongozi wa dini, lakini atakukatalia, atasema sikuwahi kukuona kamwe, kwa sababu nilisema mimi Mungu sipatani na sanamu. Kwa hiyo popote palipo na sanamu, Mungu wa kweli hayupo. Kwa hiyo ukienda mahali popote ambako pana sanamu, jua kabisa Mungu wa kweli hayupo na umeabudu Mungu sanamu, na wala usijiite Mkristo. Mkristo anamwabudu Mungu wa kweli katika roho na kweli. Yaani mahali popote ambako unaenda kumwabudu Mungu pasiwe na sanamu yoyote, mwabudu Mungu kwa namna ya imani. Ndipo Mungu anachokitaka. Tukiweka sanamu yoyote, basi tumeondoa uwepo wa Mungu, na kinachoendelea hapo sio cha Mungu wa kweli, bali ni Mungu sanamu ndiyo anaendelea kuabudiwa. Kwa hiyo tutajifunza tukipata, tunaendelea kidogo. Naomba tuangalie somo letu kwamba kwa wale Wakristo ambao wako kwenye makanisa na hubiri wokovu, lakini bado wanaendelea kujipamba kidunia, wanatoboa masikio, wanavalia hereni, wanavaa mapete, wanavaa chain, wanavaa mapambo yale ya Yezebeli ya kila aina, wanapaka wanja usoni, wengine wanapaka mpaka kope za bandia, kucha za bandia, mawigi na takataka zote, lakini bado wanafikiri kwamba wanajiita ni Wakristo, wakijua kwamba kwa sababu tu wanaenda kanisani, wanaimba nyimbo za kusifu na kuabudu, basi Mungu atawakubali. Hapana, shetani hana watu. Kwa hiyo shetani hata watu wapate time wanaokubali. Yaani wewe uwe na dini yako. Ndio maana hata wale wa